Katika kipindi ambacho Yanga alichukua mchezaji ambaye ni mbovu kuliko wote ndio yule. Sasa zile promo ndo zinawastua watu, lakini sisi ambao tunajua yule mchezaji ni wa kawaida sana. Huyu ndo alihusisha timu yake kushika nafasi ya 4 kwenye kombe la shirikisho barani Afrika na Simba akimfunga nje ndani na yeye mwenyewe akiwepo. Kwa hiyo katika wachezaji ambao ni wabovu kuliko wote, yule ni mchezaji mbovu sana. Mimi nimeshangaa sana kumwacha mtu kama Aucho. Aucho Yanga wamefanya makosa makubwa sana. Aucho ndo alikuwa kigingi na alikuwa ni nguzo ya Yanga Afrika, na sisi ndo mtu alikuwa anatusumbua miaka yote Aucho. Huwezi ukamwacha Aucho ukamchukua kwa nani Conte, utakuwa umekosea sana. Aucho katika wachezaji barani Afrika ambao wanacheza vizuri na wanajua jinsi ya kuzuia ni Aucho. Na yeye kitendo watamkumbuka kama walivyomkumbuka Malisa Joyce. Kilicho kumwacha Joyce, walimwacha kimwemko, mwisho wa siku mpaka sasa hivi hawajapata namba kama ile. Ndio maana mpaka sasa hivi wanahangaika. Kwa hiyo mimi kwa ujumla Yanga kumwacha Aucho kuhusu kwetu Simba ni sherehe. Kwa Simba jinsi wanavyopointi watu, Simba itakuja kutisha sana barani Afrika. Kwa mimi ninavyojua mwaka huu.
Kwa maana hiyo unaamini na usajili huu kwamba pengine huenda mwakani mtachukua ligi kuu soka, maana ni mara 4 mfululizo mmeshindwa kuchukua kombe.
Sisi tutaanza na ngao ya jamii. Kwa jinsi na nilivyoona Simba wanavyosajili, aina ya wachezaji ambao wanakuja Simba na waliohusishwa kuja Simba, tukifanikiwa kupata wote ngao ya jamii, hata Yanga tukikutana nayo itakuwa hamna shida. Yanga tukikutana nayo issue kubwa ilikuwa ni Aucho. Aucho kuna kipindi alikuwa anaumia, tunatamani anapigwa mpaka sindano ili acheze. Na akicheza anatupa matokeo. Kuna mechi moja nikukumbushe, tuliambiwa kwamba Aucho bwana ni majeruhi. Saa 9 tunamwona anapiga jaramba. Tukapigwa 2-1. Kwa hiyo Aucho alikuwa ni kama mzizi ndani ya Yanga. Kwa hiyo kitendo cha kutoka Yanga itatetereka sana. Kwa hiyo wana Simba wasio na wasiwasi kwa jinsi ninavyojua na viongozi jinsi walivyojipanga kwa aina ya usajili wanaofanya. Tena usajili wetu sisi hauna mbwembwe. Wao wanafanya usajili wa mbwembwe, sisi hauna mbwembwe. Ukimuona Conte, kuna Conte na Kante. Sisi tumempata Kante. Yule ndio mchezaji bora kuliko unavyofikiria Kante. Jana nimeona wanamwaga kule kwao. Tumepata wachezaji wazuri sana mwaka huu. Kwa hiyo